Baada ya kukaa na hao mabwana nikaona tabia yao inaanza kuniingia sasa.
Mm. Na unaanza kuwa mpigaji.
Sasa unaanza kuwa mpigaji.
Eh.
Ingawa mimi sijai kupiga zile za wagonjwa sijui na nini, hizo naogopa za kupigia madhabahuni. Lakini sasa unajikuta ukikutana na mwanamke mwenye pesa unajisikia umchumbie hata kama una mchumba tayari.
Ehe.
Umeona?
Yaani ukikutana na mwanamke mwenye pesa tu unasikia kumchumbia.
Mwenye pesa unajisikia hapa nichumbie, labda hapa naweza nikapata chochote.
Eh.
Na mwingine atakwambia nina wanawake watano katika nchi tano na hawajuani na wote nimefunga nao ndoa.
Mm. Mm.
Kwa kuna mtume huyo nabii, unakuta mwingine anasafiri Ufilipino kwa mke wake, anaenda Australia, unasema huyu jamaa ameinuliwa anapiga kazi ya Mungu, kumbe ameoa, anaenda kuangalia nyumba.
Huyo mtume huyo. Mm.
Umeona? Sasa haya maisha sio. Kwa nikakaa haya maisha niliyafikiria, ikafika muda fulani nikasema nahitaji kutoka kwenye haya maisha.
Mm.
Lakini ukishaingia ndani yake kutoka sio rahisi. Shetani ukimuona kwa mbali hivi unamjua ni shetani.
Mm. Mm.
Lakini ukishaingia ndani yake anakuwa baba.
Japokuwa ulikuwa unajua ni shetani.
Japokuwa ulikuwa unajua ni shetani.
Mm.
Na kumwacha baba yako kutoka nyumbani ni ngumu. Watu ambao wameanza kujitegemea uzeeni wanajua.
Mm. Mm.
Simu yangu iko mbali, ningekuonyesha hata ujumbe, kwa sababu kuna kipindi nimekuwa na mahusiano na mtu amenizidi miaka 15.
Mm. Mm.
Hadi nikikaa mwenyewe
Na wenyewe unamchumbia.
huyo sasa ndo alikuwa mama watoto. Sasa tunajiuliza hapa, haya ni mapenzi au ni njaa ndogo ndogo?
Mtume Bashando.
Mtume Bashando. Ndugu zangu analia kabisa. Ndugu zangu naona hapana, nyie msiingilie, kwa sababu najua kuna dhambi nyingine ukiikata unaingia kwenye maisha magumu.
Eh. Mm.
Unajua ile dhambi ambayo haina faida ile.
Mm.
Hiyo unaiacha haraka tu.
Mm.
Yaani dhambi ambayo haikuletei hata shilingi 10, hiyo kutubu ni haraka.
Mm.
Kasheshe ni ile dhambi ambayo inakuweka mjini. Kwa mfano, na rafiki zangu walienda kwa mama mmoja tajiri tu, huyo mama. Yaani kama pale kanisani kwako atokee mfanyabiashara tajiri, alafu uende kumtembelea nyumbani kwake. Kwa sababu najua mitume na manabii asilimia kubwa wale feki hawamtembelei mtu ambaye hana kipato cha juu nyumbani kwake.
Mm. Mm.
Yaani ukifika pale hauna hela, unataka mchumba nini, utapakwa mafuta tu chapa, afu anaachana na wewe. Ukiona anaomba hadi appointment, uchumi wako uko vizuri. Sasa alimtembelea mama nyumbani kwake huku ameshika ilizi bandia.
Mm.
Kwenye kuongea ongea naye, mama ameenda kuwatengea juisi jikoni, wakaficha kwenye AC kama pale ilizi tap. Alafu wakati anarudi wamepiga piga story sasa kwenye maombi, mmoja ndo anatabiri, naona kuna kitu umerogwa, kuna kitu upande wa asema Bwana wa majeshi. Wakaenda
Ngoja kwanza, ngoja Bashando. Hiyo ni sinema, si ndio?
Hiyo sio sinema, hii ni kweli kabisa.
Eh? Hapa hapa Dar es Salaam.
Hapa Dar es Salaam, na hata tukiondoka huyu aliyefanya hivyo naweza nikakupeleka kanisani kwake, na alikiri kwangu akaniambia, bwana usiongee hivyo vitu.
Eh, endelea. Naona.
Naona kuna kitu umerogwa upande huu upande huu.
Eh.
Akatuma kijana akatoa ilizi.
Eh.
Mama ana hofu.
Eh.
Sasa nafikia ni ausigeni niliyemfukuza yule.
Mhm.
Mama akafikiria kumbe bwana ile nyumba ina CCTV kamera.
Mama kaona, ngoja.
Na mama akaambiwa aliyekuloga ametoa sadaka kubwa hapa ya milioni 3.
Wewe lazima utoe ya juu yake.
Yaani wewe lazima utoe sadaka kubwa kama hiyo. Mama sio alikuwa na 600,000 ile.
Mm.
Akatoa akamwambia nyingine nitamalizia Jumatano. Sasa mama akabaki hana, unajua wanawake tena, hana amani.
Mm.
Kafika kaanza kuangalia. Sasa kijana wake mmoja aseme ngoja tuangalie aliyekuloga ni nani, kwa sababu CCTV kamera zinachukua miezi 6 nyuma.
Mhm.
Wakaanza kureview pa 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 pa, waone kitu.
Mm.
Mwisho wa siku kwa mitume ndo wakati ameenda kuchukua
Mm. Kuchukua juisi.
juice, wanaona wanakonyezana.
Wanamuona mtume na nabii.
Mmoja anapanda anaweka ilizi pale juu. Mama aliumia sana.
Mm.
Mwisho wa siku imefika sasa anaenda kuchukua pesa. Wamekusanyana kwenye gari, walikuwa watatu. Wanashangaa wamefika pale Lugalo, mama alikuwa Tegeta, simu inaita. Bwana asifiwe mama. Hata mama aitikie amen tena.
Mm.
Ambie ujambo. Wewe ndo wakunifanyia hivi. Umeniwekea hili zikao. Mama akawapa scenario yote. Safari ikaishia hapo hapo. Kwa haya matukio kama haya nilikuwa sijafika huko. Katika kutafakari hilo nikamwomba Mungu anitoe. Mungu akaja akanichomoa huko, na alinichomoa kwa maumivu makali sana. Yaani alinichomoa kwa machozi.